Hatuwezi ona, sisi tulinyimwa kuona mtu wetu na wananyima evidence kenye imemuua, wanasema ni raia ndo imemuua, na raia wanapiganga mtu mob, wapigangi mtu risasi. Tunataka kujua hii risasi ilimpigia wapi, na walikuwa watatu, na hao wengine wametoroka, na amekufa aje?
Na walikuwa watatu, wameenda wapi?
Alikufa aje? Walikuwa watatu.
Na mbona hao yeye amegongwa peke yake? Hao maaskari wenye walikuwa wanatembea na yeye walikuwa wamechukua action gani kwa raia? Kama raia imemuua, yao anafaa ndio apigwe na mawe.
Ndio yeye apigwe na mawe, ndio yeye apigwe na mawe.
Mbona wanamuua? Hii ni kama kesi. Amejitia pikipiki, maraia ndo amemsaidia. Hao raia wenye wanasema amemuua, hao ndo amemsaidia akamleta hospitali. Maaskari wamempiga venye amemuua, wakajua hata pona na akatoroka na akamwacha.
Wakamwacha wakaenda.
Mwingine ako hapa
Alipandishwa cheo jana.
Na alipandishwa cheo jana.
ndani, wengine wako hapa ndani.
Hiyo ni grudge.
Walienda happy jana wakasherekea wote na ni marafiki zake, mbona amuue? Yeye ni Muislamu na tunajua sisi Waislamu haki yetu haitendekangi. Wa vijana wetu wengi sana wanauliwa hapa pande ya OCS.
Haya, kesho kesho.
Ngoja, ngoja. OCS angesemea hapa hadi ni police station, angechukuliwa hata OG hapa bila police station yao.
Kwa nini anapatiana namba?
Kwa nini
Kwa nini anapatiana namba? Anapatiana namba.
Waislamu hawana haki, lakini sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ako. Hata mwenye amekufa ako na roho ya mtu, hata yeye atolewe nje, mwenye alimuua ajitokeze hadi alale kwa kaburi 6 feet chini.
Na ukweli.
Nini? Akaniambia na polisi wenzake. Polisi wenzake aje walishika waizi wanatembea, ati mtoto mwingine mdogo 14 years ndio akaona. Mimi nikasema mtoto ako wapi? Nikakuja hapa, nikakuja kuangalia. Nikaambia kuja Korogocho. Tukakuja hapa. Sasa vile tulikuja nikaona kweli amekufa. Sasa mimi sijui nini aliua. Tukasikia tu ni tuliambia menye ameua kwa hapa ndani. Na mimi mpaka sasa hii hakuna menye alinionyesha. Sielewi. Na sijaona sheria yote na si polisi alitupigia. Yeye mwenyewe ndio ameita mtu ya boda akajipeleka hosi na sikia. Wa cheo ndio waliumua kwanza.
Wewe pia ongea.
Ni wengi, si mimi peke yangu. Ndio hawa. Hajaifanya kitu yote. Kwa sababu tujui, ulizeni mwenye amempiga alikuwa naye huko ndani.
Niliona na macho yangu ile kitu, niliona raia wanakimbia, wanasema mtu ameuawa. Unasikia wengine wanasema polisi tatu wamepita hapa sasa. Mara ya mwisho mmoja alikuja peke yake na pikipiki akiwa na jeraha amekufia hapa ndani. Vile tuliona, sina hakika, vile tuliona tunatuhumu hiyo polisi, lakini hawa wamesema ni waizi walivamia sisi wakagonga na mawe. Yule waizi waligonga na mawe kwa sababu hawana bunduki. Ndio sisi kuchukua sheria kwa mkono. Lakini si hawa ndio waliua vile tuliona. Sikiza bana, nimekwambia mimi hata sija pale, sijaingia kwa hospitali, sijaangalia kijana mwenyewe na macho, lakini saa hii kwa kitanda mwenyewe angalia, damu zimemjaa, sio damu ya mawe, ni damu imetoka kwa kifua. Lakini nasikia ilipigwa risasi.
We want justice.
Sasa waizi wanapiga risasi mwenzako polisi, na wewe unawaachilia waizi. Inaweza kuwa waizi wana polisi tatu, mmoja alipigwa na waizi na risasi, na wewe wawili iko na bunduki unawasha. Hawa ndio waliwa wako hapa ndani, wafanywa suspect. Sasa tumesema polisi ndio wameua.
Wanauanga watu, wanasema wanatolewa kwa kazi, wanapigwa transfer, wanapelekwa kwingine. Wengi sana wameua vijana innocent hapa Korogocho. Wanapelekwa transfer after 2 months washarudi Korogocho. Sasa sisi tunataka justice.
Ako huko ndani.